Habari zenu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu ya Ustawi Wetu, na leo tunaenda kujifunza kuhusu mazingira hatarishi kwa mtoto wa kike nyumbani. Mazingira hatarishi kwa mtoto wa kike nyumbani. Kumekuwa na mfululizo wa vitendo vya ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono na ukatili aina nyingine unaofanyika kwa watoto wa kike majumbani, na ukatili huo ulikuwa unafanywa na watu ambao ni wa karibu, na hata katika takwimu za kitaifa na kimataifa inaonyesha kwamba idadi kubwa ya watu wanaofanyia watoto especially watoto wa kike ukatili ni wale ambao wanaishi aidha nyumba moja au jirani. Kwa hivyo leo nitaenda kuzungumzia mazingira ya hatarishi ili tuweze kuepuka na kuweza kumlinda huyu mtoto wa kike. Kwanza ni kulala na mtu mzima. Kulala na mtu mzima. Ni vyema mtoto wa kike akalala pamoja na watoto wenzake wa kike na si kulala na mtu mzima. Maana akilala na mtu mzima inawezekana chochote kinaweza kikatokea, aidha akafanyiwa ukatili wakati wa kulala, akafanyiwa kitu kinaitwa bullying, akaonewa kwa namna moja au nyingine, au vile vile akafanyiwa ukatili wa kingono. Kitu kingine, mazingira mengine ambayo ni hatarishi kwa mtoto wa kike katika mandhari ya nyumbani ni kulala na mgeni. Na hapa kulala na mgeni especially yule mgeni ambaye amemzidi umri. Ni vyema mgeni akija apatiwe chumba chake, kwa sababu tabia za mtoto wako na tabia za mgeni huwa mara nyingi zinadifa. Huyu kalelewa hivi na mtoto wako kalelewa vingine, na zimekuwa zikiripotiwa kesi mbalimbali kwamba watoto wanakuwa abused, aidha wanalawitiwa au wanafanya kitendo chochote kibaya na wageni. Kwa hivyo ni vyema mgeni akalala peke yake na mtoto akalala peke yake, hata kama ni mtoto wa rika lake. Kama kuna uwezekano wa kuwatenganisha, basi ni vyema ikawa hivyo, especially wale wageni ambao hawana ile ukaribu sana na mtoto wako. Kitu kingine ni kuishi nyumba moja na jinsia ya kiume. Mtoto wa kike ambaye anaishi nyumba moja na watu ambao wote ni jinsia ya kiume pia ipo katika hatari. Kwa mfano, mtoto anaishi labda na mababa, labda na baba wadogo. Hiyo ni hatari kwa sababu tafiti ambazo zimeonyesha kwamba mtoto ambaye anakaa na watu wa jinsia moja ambao ni jinsia ya kiume anakuwa akifanyiwa ukatili kwa namna moja ama nyingine, especially pale ambapo anakuwa yeye versus mwanaume mwingine ambaye ni mkubwa kuliko yeye, na kesi ambazo zimetokea watoto wakiwa abused hata na wazazi wao, wakiwa abused na ndugu wa karibu. Haya mazingira nimejaribu kugusia ili uweze kuelewa namna ambavyo watoto wanakuwa abused, na wengine wameshindwa kusema kutokana na vitisho. Kwa hivyo haya mazingira inabidi tuepushe. Huenda we kama mzazi, kama mlezi, unafahamu mazingira mengine ambayo ni hatarishi kwa watoto maeneo ya nyumbani. Basi ningeomba ucomment hapo katika comment section below ili tuweze kujifunza na kushauriana. Ni hayo tu kwa leo. Ni mimi hapa mwezeshaji wako MCFR. Asante.